Hali kwa ujumla ni nzuri, upo usalama wa kutosha kwenye nyumba za ibada, makanisani na misikitini, lakini pia umeona kuanzia ukanda huu wa Coco Beach, Coco Mihogo hapa, Coco Plaza mpaka Sea Cliff pale. Unaanza kuna mnara fulani huko kule nyuma wa kuongozea meli, na kuna eneo moja wanauita kwa siku nyingi mbuyu wa mashetani. Maeneo yote haya unaona yamejaa watu, na watu hawa wote wanataka usalama. Kwa hiyo jukumu letu kubwa ni kuona kwamba usalama unaendelea kuimarika mpaka pale watoto wa mjini wanaposema wanaupindua mwaka. Ikifika 23 inaondoka, inaingia 24, watu wote, jukumu la jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola ni kuona kwamba makundi yote haya unayoyaona yanakuwa salama, na jambo hilo kusema kweli litakwenda kama ambavyo tumepanga. Nimezungumzia sana swala la ulevi. Swala la ulevi. Watu wanafikiri mwisho wa mwaka ili uonekane umeingia mwaka mwingine mzuri vizuri ni kunywa kupita kiasi. Ukilewa unajiweka kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata matatizo. Kwa hiyo tumeendelea kushauri watu wajiepushe na ulevi, lakini vyombo vya moto usiviguse kabisa kama umekunywa pombe. Lakini ukiangalia hapa ni baharini, watu wasijisahau. Lazima waongeze umakini kwamba pamoja na starehe wanazozifanya, lakini kule mbele ni maji. Kwa hiyo tunaendelea kuona kwamba watu wanakuwa salama zaidi na hakuna vitendo vya kihalifu ambavyo vinafanyika, si tu maeneo haya ya fukwe za bahari, lakini pia hata maeneo ya majumbani pembezoni mwa mji, kwa mfano kule Pugu, Pugu Kirumba, Pugu Kichangani, Pugu Mnadani mpaka Bangulo kule tumeimarisha ulinzi. Maeneo ya Kitunda kule, Mwanagati, Msongola, Kivule, Viwege, kote ulinzi upo. Ukija upande wa huku Kibamba, lakini unaweza ukaenda mpaka kule Kwembe kwa Kolimba wanapaita. Kimara yote stopover hapa, ulinzi umeimarika. Bunju A kule, Bunju B, Tegeta kule mpaka Kunduchi, ulinzi umeimarika. Magomeni, Kigogo kule, Mabibo mpaka External kule, maeneo yote pamoja na Kigamboni yake, ulinzi umeimarika kwa kiwango cha juu. Baada ya mwaka huu, kusema kweli, tumefanya kazi kubwa ya ziada kwa kushirikiana na wananchi katika masuala ya kiusalama. Tunataka mwaka 2024 uwe mwaka wa usalama zaidi, ili watu wawe katika mazingira yaliyo mazuri ya kujikita katika masuala ya kukuza uchumi wa nchi hii. Tunataka watu wajikite kufanya shughuli za kiuchumi bila kuwa na hofu yote ya kiusalama, na tunataka tuitumie fursa ya usalama kama mtaji wa biashara kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki pamoja na Afrika ya Kati mpaka kule kule. Sisi wasimamizi wa sheria wa Dar es Salaam ambao ni polisi, tunasema hatutakuwa na huruma na mtu anayeitwa mhalifu. Narudia, hatutakuwa na huruma na mtu anayeitwa mhalifu. Tutafanya majukumu yetu kwa kuzingatia misingi ya kisheria, na tunawaomba watu wote wazingatie ibara ile ya 26 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inahimiza swala la wajibu wa kutii sheria. Swala la wajibu wa kutii sheria kwa kila mwananchi ni swala ambalo lipo kikatiba, na sisi wasimamizi wa sheria tutazingatia sheria wakati tunatekeleza majukumu yetu, ili mradi tujenge jamii ambayo inaheshimu na kufuata sheria katika nchi yetu.